Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimekuambia leo tutajaribu kupita huko kwa Team Zari Boss Lady na nimekutana na hii story ambayo nilikuwa sijawapatiaga wana Together, basi naona wacha niwapatie sasa hivi. Kuna picha tatu ambazo Zari Boss Lady aliwahi kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Nadhani sijui kwenye Snapchat hii, sijui zilikuwa wapi, lakini hapa naona aliziposti hizi picha. Ya kwanza ilikuwa ni kipindi la miaka 19 katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Ya pili ni alikuwa na miaka 22 katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Alafu ya tatu alipokuwa na miaka 16 katika mwonekano fulani hivi amazing. Kwa hiyo unaweza kuzipanga. Alikuwa na miaka 16, akaja 19, akaja 22. 22 hapa ndo naona uzuri ukazidi kukolea, ndo ukawa bomba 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 tena. Unajua zile ya bomba mpaka ikawa bombardier. Sasa Zari Boss Lady kwa nini ameziposti hizi? Ameziposti hizi baada ya kuona kwamba maneno amekuwa ni mengi sana mitandaoni kwamba eti lile shape lake, uzuri wake, kila kitu alichonacho ni juu ya SURGERY tu, kwa sababu Zari Boss Lady bwana anaonekana anazidi kuwa kijana tu, anavyozidi kuwa mzee. Yaani anazidi kuwa kijana umri unavyozidi kwenda. Kwa hiyo ndio maana sasa akaamua kuwaambia watu kwamba mimi ni mzuri toka kitambo, msifikiri kwamba labda nimekuwa mzuri uzeeni. Unaona. Sasa Zari Boss Lady bwana akaja akasema kwamba huyu ni mimi, huyu ni mimi. Zari Boss Lady sasa huyu anasema huyu ni mimi. Toka siku za nyuma, siku ambazo zilikuwa ni siku za giza, yani siku ambazo hakuna mambo ya kamera, hakuna mambo ya filter, hakuna mambo ya nini. Huyu ni mimi, lakini bado nilikuwa naonekana mzuri. Anasema huyu ni mimi kipindi cha ujana wangu, but still nilikuwa naonekana mzuri with bad cameras, no filters. Anasema kwamba nilikuwa natosha tu au nilikuwa natosheka tu na bleaching style. My grandfather was Indian. Babu yake anasema alikuwa ni Muhindi. My grandfather was Indian. Anasema kwamba kitu cha kunoti hapa ni kwamba sina tatizo na wanawake wanaofanya nini, hajaweka chochote, lakini anasema sina tatizo na wanawake wanaofanya SURGERY, au sio? So anasema kwamba alikuwa anatosheka na bleaching style tu, kamera zilikuwa ni mbovu, anasema ni bad cameras, kulikuwa hakuna mambo ya filter, lakini bado alikuwa anaonekana mzuri. So Zari Nation hapa akaja akasema kwamba huyu dada ni mzuri naturally, hajawahi kufanya SURGERY katika maisha yake. Anasema point to note, she got that Indian blood. Zari Boss Lady mara Mdachi, asivi tena India. Manake Zari Boss Lady kumbe inawezekana sio Mganda kabisa. Nyameweza kama kwamba tupostie na TBT za Hamisa Mobetto. Anasema tuone alivyokuwa na pamoja na Pastor from Kenya. Sasa kwamba wanaripoti akaunti za kwamba wanaripoti akaunti zangu bwana, ikisha waposti. Kwamba akiwaposti wale watu wanaripoti akaunti. Ingia sasa kwamba wapumbavu hao wamekazania eti kaedit picha, kaedit picha. Sasa kwamba waposti na wao basi pua pua in wake voice. Kwa sababu kwamba na hapo alikuwa na kwamba zimepita miaka 8 hatushtuki tena, zaidi wana nini, kwamba zimepita miaka 8 sasa hatushtuki tena, zaidi zaidi wanatrendisha zaidi zaidi wanatutrendisha tu. Anasema which is cool, kwamba which is cool with us. So huyu hapa anasema kwamba hata kama wazidi kutuongelea vibaya, lakini sisi tuisha move on, zimeshapita miaka 8, manake toka Zari Boss Lady ameachana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba wow, Mpaka raha ise, mpaka raha. This is Mrs. Z, my boss. Umeingia saa kwamba kama wivu ungelikuwa ni mtu basi ungekuwa unaua watu kila siku. Eti kama wivu ungelikuwa ni mtu ungekuwa unaua watu kila siku, kwamba kina team kina Hamisa Mobetto, kina Zari, kina Tanasha Donna Oketch pamoja na timu zao wanamuonea wivu sana Zari Boss Lady, au sio? Ndio maana anasema kwamba kama wivu basi ungelikuwa ni mtu, kwa sababu kwamba du ni mzuri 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 mpaka basi tena, kwa sababu kwamba you are so cute right from childhood. Umeingia sasa kwamba urembo wake tangu zamani na mkubali sana bosi wangu. Zari Boss Lady akiona hivi sasa ndo anasema yes. So anasema urembo wake toka zamani na anamkubali sana bosi wake. Ana kasura ka upole, shepu nenda rudi azeeke. Sasa jamani, kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza, zile picha za juzi juzi hapa inakuwaje? Picha za Zari Boss Lady za juzi juzi kati fulani hivi ambazo zilikuwa na kamera fulani hivi ambazo zilitokea kule nchini Nigeria. Watu waliweza kusema sana bwana kuhusiana na zile picha, muonekano na nini. Na watu wakasema pia mbona Zari Boss Lady bwana, mbona amepata hilo shape, hilo wowo amelipata mbona ghafla? Ndio hapo wasiwasi wetu tu Zari. Hatuna sisi kitu kingine mama, nisamee lakini kwa kuongea kama nitakuwa nimekukosea, lakini vipi shape mama, watu wanasema limekuja ghafla sana. Shape watu wanasema limekuja ghafla sana. Vipi mama, hilo shape sio la SURGERY? Lakini Zari Boss Lady anasema kwamba sina tatizo na wanaofanya SURGERY, lakini mimi ni mrembo na Indian. Anasema kwamba na babu yangu, my grandfather was Indian, so mimi ni natural beauty. Haya bwana,